Imekwisha, si namna hiyo? Sasa tunataka mtupatie gavana wa Kenya Kwanza, mtupatie mjumbe wa Kenya Kwanza, mtupatie seneta wa Kenya Kwanza, mtupatie woman rep wa Kenya Kwanza, mtupatie MCA Kenya Kwanza. Mtatusaidia namna hiyo? Mtatusaidia? Asanteni sana. Sasa tingiza.
Aya, asante sana Omwami Musalia Mudavadi. Watu wa Etago hamjambo? Watu wa South Mugirango hamjambo? Abantu ba Mintombo ya More, Mbuyamore naende. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye no muya chinga kichionzi. Hebu nione kwa mikono salamu za watu wa South Mugirango jameni. Asanteni sana. Watu wa South Mugirango, mnajua mimi si mgeni hapa kwenu, ni kweli ama si kweli? Wacha niulize huyu jamaa ateremshe hii kibango tafadhali. Kuna watu nyuma wanapiga makelele huko nyuma, tafadhali teremsha chini. Basi tutaongea na wewe baadaye. Sawa sawa. Mimi kwanza nataka nimshukuru rafiki yangu Silvanus Osoro kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwashukuru watu wote wa South Mugirango kwa kutukaribisha hapa South Mugirango. Na mimi nataka niwashukuru kwa sababu tulikuja hapa tukauliza kura zenu, mkatupatia na mkatupatia maombi nyingi. Si ni kweli? Tuliwaambia watu wa South Mugirango na watu wa Kisii ya kwamba wakati tutakuwa tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya maendeleo ya South Mugirango na Kisii itakuwa katikati ya hiyo mipango. Ndio sababu ile mabarabara tunajenga Kenya pia tunajenga hapa South Mugirango. Ni kweli ama si kweli? Si mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha barabara hii ambayo inapita hapa Etago, hii ya kutoka Nyanzembe pale, alafu inaenda mpaka Kenyenya, si namna hiyo? Si hiyo barabara tumejenga karibu imekamilika? Si nilirudi hapa tena nikaanzisha barabara kutoka Nyachenge kwenda Tabaka, alafu kwenda mpaka Ogembo. Si hiyo barabara tumemaliza? Na barabara zingine nyingi, Omoringamo kule chini nilikuja tukaanzisha, nikakuja tena tukaanzisha barabara za kule Motonto. Huyo mtu amesema hapo chini. Hizo barabara zote karibu kilomita 450 tumejenga hapa Kisii County. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja hapa vile vile mambo ya stima, na niliwaambia vile tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima Kisii. Na tulianza watu wa Kisii waliokuwa na stima, they were less than 30,000, walikuwa watu 27,000. Leo tumefikisha watu 140,000 watu tumewaunganishia stima hapa Kisii County. Na mimi najua watu wengi hawajafikiwa na stima, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana? Tulikuja hapa tukasema wakati tunashughulikia mambo ya elimu ya Kenya, pia tutashughulikia mambo ya elimu ya watu wa Kisii, kwa sababu watoto wa Kisii ni wa muhimu sana. Tulikuwa na colleges 3 ya teknolojia. Leo tumejenga colleges 5 mpya ya teknolojia hapa Kisii County. Tumejenga ya hapa South Mugirango, tumejenga ya Bomachoge Chache, tumejenga ya Bobasi, tumejenga ya Kitutu Chache North, tumejenga ya Kitutu Chache South, na ile constituency moja imebaki, ile constituency ya Bonchari. Mwaka ujao tutaweka kwa budget ili kila constituency hapa Kisii iwe na mahali pa kusomea ufundi na teknolojia. Watoto wa Kenya, vijana wa Kisii wapate na mahali ya kusoma elimu ya ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele.
Watu wa South Mugirango tunakubaliana, tunatembea pamoja. Si mnajua hiyo serikali sasa inaisha awamu yake mwaka huu. Sasa si mnajua tuko na tarehe 9 mwezi wa 8. Mko na habari tuko na uchaguzi? Watu wa South Mugirango mko na habari? Mko na habari? Mko na habari kamili ama muktasari? Mko na muktasari ama habari kamili? Na sasa nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasema watu wa South Mugirango mnasemaje? Watu wa Kisii mnasemaje? Mnasema hatupangwingi. Si mumesikia ati kuna watu wachache kule Nairobi na kwa mahoteli na kwa maofisi ati wanatuambia ya kwamba watatupanga. Ati watatupanga na mtu ya kitendawili. Ati nawamwambia bwana kitendawili achukue handout kidogo apatie hawa vijana. Mimi nawauliza, kuna watu wa South Mugirango walitumwa Nairobi kwenda kupanga nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna mtu yeyote mlituma Nairobi kwa hoteli aende atupangie viongozi? Wataamua wale wenye kwako kwa hoteli na maofisi ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Na mwaka huu mtasema. Kwa hivyo wale watajua, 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 wale wa Nairobi watajua. Sisi tunataka tuseme hivi, watu ndugu zangu, watu wa South Mugirango, tunaelewana? Hivi tunataka tuwaambie mwaka huu, mnaona tumeungana Mheshimiwa Musalia na ANC, Mheshimiwa ndugu yetu Mheshimiwa Moses Wetangula Ford Kenya, na sisi wote na UDA, na tumekubaliana tunaungana ili tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inaendelea kuwa Kenya huru, kwa sababu kuna watu wachache wameteka nyara siasa yetu, wanataka kuteka nyara uchumi wa Kenya, eti wao watakuwa wanatuamulia ati sisi tukue watumwa wao. Mimi nataka niwaulize watu wa South Mugirango, mnataka tuwe watumwa ya mtu yeyote? Ati mtu atakuwa anatuamulia nani ni kiongozi wetu? Ati watu watakuwa wanatuamulia vile tutaenda mbele? Mimi nawauliza, hawa majamaa tutawakomesha ama hatutawakomesha? Tutawakomesha ama hatutawakomesha? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa South Mugirango, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Ndio mnaona tumeungana Musalia, ANC, Ford Kenya, UDA, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Si umoja ni nguvu? Tumeungana ili tuhakikishe ya kwamba wale wanataka kuteka nyara taifa letu, wale wanataka kuteka nyara siasa za Kenya, wale tayari wameteka nyara uchumi wa Kenya, wasituangaishe na wasitufanye watumwa wao. Tunataka Kenya huru, mahali kila Mkenya anaheshimika na biashara yake na mambo yake, na kila Mkenya awe uhuru ya kuchagua ni nani ataongoza taifa letu la Kenya, nani governor, nani MCA, nani mjumbe, nani women rep, nani senator. Tunaelewana watu wa South Mugirango? Tunakubaliana? Ndio tumeungana. Na mimi nataka niwaambie hivi, tumekubaliana na hao wangwana, chama ya UDA, Ford Kenya na ANC. Tumesema priority yetu number 1 mwaka huu tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya, these young people of our nation. Tunaelewana? Wacha nirudie, nasema hivi, si mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four? Si mnajua boss, teremsha hii kitu nani, tutaongea baadaye. Hii teremsha chini. Kuna wananchi kule nyuma wanataka kusikia story inaendelea namna gani. Sawa sawa. Tunasema priority yetu number 1 Tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agroprocessing, value addition, housing, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya as a matter of priority. Priority yetu number 2, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu wa South Mugirango, wewe mtu wa Etago, hata kama unauza mama mboga, hawana na security, wakienda kwa benki hawajulikani. Wengi wanakopa pesa kwa Fuliza, wengi wanakopa pesa kwa Mashailok. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo Wakenya milioni 14 tayari wako blacklisted kwa CRB kwa sababu ya mambo ya madeni ya mafuliza na madeni ya mashailok. Hata kwa hii mkutano nikiwauliza wale wako katika wamekuwa blacklisted tayari kwa CRB, waweke mkono juu kwa hii mkutano, si mkutano huu. Sasa unaona hii watu yote hii watu yote wako kwa CRB. Hebu nione wale wako kwa CRB. Ya. Si hii dunia imeharibika jameni? Ndio mimi nasimama hapa na hawa ndugu zangu tuwaambie, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, nyinyi wafanyabiashara wa chini, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya wafanyabiashara ya hawa wa chini hawa. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa South Mugirango, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, kwa nini tusiweke bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi? Kuna makosa? Kwani mama mboga alipe ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipe ushuru? Kwani mfanyabiashara hawa chini hapa alipe ushuru? Tunasema mwaka huu tutaondoa madharau na kiburi ya watu wachache. Tutatengeneza Kenya ya usawa na Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa? Na tunasema hivyo because some of us have experience on small people's business. Mimi nimekuja hapa South Mugirango nikafanya harambee ya bodaboda, ni kweli ama si kweli? Nimekuja Kisii milioni 2 kwa bodaboda. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, waacha kulalamika milioni 2. 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo, pesa ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Kwani nyinyi watu wa South Mugirango mnafikiri mtu ya kitendawili ni maskini? Mtu ya kitendawili ni maskini? Si hii pombe watu wote wanakunywa hii Kenya, hata imeharibu watoto wetu, si inatengenezwa na kampuni yake hapa Kisumu? Anatengeneza mabilioni. Alafu kazi yake anaenda kununua nyumba Dubai, anaenda kununua nyumba London, alafu anarudi hapa analalamika milioni 2 imepatiwa boda boda. Watu waache uchoyo bwana, na muache ukora. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nawauliza watu wa South Mugirango, jameni, tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ambayo itajali maslahi ya kila mtu, ambaye itahesabu kila mtu kama Mkenya. Tusikubali tuendelee na taifa ambayo wachache wanajivunia na mamilioni wanavumilia. Lazima tuwe na Kenya ambayo sisi zote tunajivunia kwa Wakenya. Tunakubaliana watu wa South Mugirango? Jambo la tatu, tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Sisi tunajua mko na kilimo ya mambo ya miwa hapa, na hiyo kilimo ya mambo ya miwa inawasumbua kwa sababu factory ndio ile iko Kilgoris, factory nyingine ndio ile iko huko South Nyanza. Ni kweli ama si kweli? Hiyo kazi ya kilimo tunasema tutaweka pesa ya kutosha na viwanda ya kutosha ili kila mkulima aweze kuzalisha mazao yake ya kutosha. Tuweke pesa katika mfuko ya kila mkulima, tuondoe mabroka, tufukuze makatel ili kila mkulima atengeneze pesa aweke kwa mfuko na watuzalishie chakula ya kutosha. Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Mnanielewa watu wa South Mugirango? Mnanielewa? Jambo la nne la mwisho, tunasema kama kundi la Kenya Kwanza ya kwamba mwaka huu kabla ya Disemba kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na wewe ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia ili kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote.
Wakenya wengi wanahangaishwa na mabili ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Watu wanauza ng'ombe, wanauza mali yao, wanauza ploti zao, wanaingia umaskini kwa sababu ya mambo ya mahospitali. Tumesema God willing, kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya Disemba mwaka huu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF, ndio tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya atauza mali yake tena ili aweze kupata matibabu. Itasimamiwa na bima ya afya ambayo sisi wote kama Wakenya tutachangia. Tumekubaliana watu wa South Mugirango? Tumekubaliana? Hiyo serikali mko tayari tuunde pamoja? Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa South Mugirango na Kisii na Kenya, kabla hujaenda kupiga kura, jameni, jiulize, mimi napiga hii kura nipate nini? Usipige tu kura kwa sababu mtu mwingine amekuambia ama mtu amekuja akakupigisha story tibi mtialala ria ati alafu unaenda kupiga kura. No. Sijui kama tunaelewana. Lazima upige kura mahali ambapo mtoto wako atapata ajira. Upige kura ukijua nani yako na mpango ya biashara yangu kuinuka kutoka chini kwenda juu. Upige kura ukijua ni nani yako na mpango ya kilimo ambayo biashara yangu ya kilimo itainuka. Na upige kura ukijua ya kwamba ni kina nani wako na mpango watanipatia bima ya afya ili nisiuze mali yangu niende nitibiwe hospitali. Nikienda kutibiwa, ama mke wangu ama watoto wangu watalipiwa na bima ya afya ya Kenya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Hapo ndipo utaenda kupiga kura yako na upate maana kwa kupiga kura yako. Usipige kura wewe mtu wa Etago, wewe mtu wa South Mugirango, usipige kura kiholela. You must think so that you can vote for the government that is going to make your life better. Tunaelewana jameni? Tutatembea pamoja? Watu wa Kisii tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Tuko pamoja? Na tukisema hivyo sio ya kwamba tuko na kisirani na mtu yeyote na tu hatuna ubaya na mtu yeyote. Si huyu Musalia na mimi na Weta tulisaidia Bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister. Tumesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais. Mwaka huu tunasema tunatengeneza serikali ya Kenya Kwanza ili Wakenya wapate haki yao kabla ya viongozi hawajajishughulikia. Watu wa South Mugirango tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, wacha mimi niwaulize tu swali moja. One question only. Si hii mashindano ni kati yetu na Bwana Kitendawili? Si ndio? Si hii ni mashindano na Bwana Kitendawili? Hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Sasa mimi nataka niwaulize hapa Kisii, tuache Kenya kwa sababu Kenya ni kubwa. Hapa Kisii, mimi nikiwa deputy president, tumejenga kilomita 450 ya lami ikiwemo hii yenu ya Etago. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima kutoka watu 30,000 mpaka watu 140,000. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga colleges 5 mpya hapa Kisii ya teknolojia. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka equipment ya nusu bilioni kwa hospitali yenu ya Kisii, tukatengeneza ikawa referral hospital. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, si hata Bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Iko kazi ya Kitendawili hapa Kisii? Kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana hii kazi. Nyinyi kwa kuona ile grupu ya Kitendawili ndio iko na mpango ya kazi ama ni grupu ya Kenya Kwanza? Si hapa tuko na track record? Si mnajua kazi yetu ambayo tumefanya? Ile ya Kitendawili ni Tibim, Tialala, Ria, Kitendawili. Nyinyi mtapiga story kwa Kitendawili, mtapiga kura kwa Kitendawili. Tunaelewana? Mwisho, mimi nataka niwaulize tu swali rahisi. Nyinyi mkipima, na tuache tusionee mtu. Unajua si mzuri kubagua mtu, tusionee mtu. Mimi nauliza nyinyi, mkiona mzee wa Kitendawili, kweli tu tuseme ukweli, na hii Kenya ya madeni, na hii Kenya ya hakuna kazi, na hii Kenya ya Fuliza, Nyinyi mnaona bwana Kitendawili kweli ako na uwezo ya kusort out hii mambo ya Kenya? Hata nyinyi mkiona vile mzee wa Kitendawili amekaa anatosha, anaweza kweli kusort out hii maneno? Kwani hata nyinyi hamuoni wale watu ambao tulisaidia bwana Kitendawili akiwa na uwezo, ni Musalia ako hapa, ni Weta ako hapa, ni Hasla nimesimama hapa. Tulimsaidia Kitendawili siku ile alikuwa na uwezo ambaye angefanya kazi. Saa hizi wamengojea mpaka mzee wa Kitendawili ameenda chini. Saa hii wanaenda kumuunga mkono, sio ya kwamba atufanyie kazi wa Kenya. Wanatafuta kibaraka wa kuweka tumbele ndio wawafanyie hawa kazi, hawa matapeli, hawa wakora. Si ndio tunawaambia nyinyi ambao mko nyuma ya mzee wa Kitendawili, tokeni nyuma ya mzee wa Kitendawili, kujeni mshindane na sisi. Wacheni kukaa nyuma ya huyo mzee. Huyo mzee tumruhusu aende nyumbani apumzike. Ama namna gani watu wa South Mugirango? Tumekubaliana? Tumekubaliana? That's why we are telling our competitors, please stop hiding behind your puppet. Please get out of that place and come and compete with us. You know, ama namna gani? We are not going to allow you to install a puppet who is going to look after your interests. The people of Kenya want a man who is going to work for every Kenyan and make sure that Kenya is safe. Tumekubaliana? Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Mimi nataka niwaambie, najua nilikuja hapa, ile barabara tulikubaliana ya kutoka hapa Etago kwenda Ekona mpaka iende Nyamaiya, si namna hiyo? Ilikwama kidogo, lakini itaanza hivi karibuni, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hii South Mugirango inatembea sawa sawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi watu wa South Mugirango, huyu kijana anaitwa Silvanus Osoro anatosha ama hatoshi? Mtatupatia huyu Silvanus Osoro tutembee na yeye? Mtatupatia huyu muungwana tutembee na yeye? Tutengeneze Kenya hiyo, Kenya moja hiyo. Hebu nione wale wanasema mtatupatia Silvanus Osoro. Tuko pamoja? Na tunataka mjue huyu Silvanus Osoro ni shujaa wa Kenya Kwanza. Huyu Silvanus Osoro ndio aliweka sahihi, ndio tukatengeneza chama ya UDA ambayo leo iko na wabunge karibu 160. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Na mimi nataka niwaulize kwa heshima. Mimi nataka niwaulize kwa heshima watu wa Kisii. Sawa sawa. Mtatupatia jameni gavana wa Kenya Kwanza? Mtatupatia gavana wa Kenya Kwanza? Mtatusaidia women rep wa Kenya Kwanza? Mtatusaidia mjumbe huyo Osoro wa Kenya Kwanza? Mtatupatia MCA wanaoelewa bottom up? Mtatupatia MCA wanaelewa bottom up? Na huyu mheshimiwa ndugu yetu Omingo Magara, si ni mtu wenu wa hapa? Si kuna hapa pia ndugu yetu Ezekiel Machogu? Si kuna wale wengine, huyu muungwana anaitwa Charles nani? Charles Matoke, huyu kijana. Si kuna huyu muungwana anaitwa Nyangweso na Onchiri na Omingo Magara na huyu mzee wetu Mheshimiwa Machogu. Si mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Si hawa wanaume tuwaketishe chini ama mnasemaje? Si tuwaketishe chini? Si mmoja anaweza kuwa senator, si mwingine akuwe governor, na wengine tuwapange vizuri. Mnasemaje? Tuwaketishe chini? Nyinyi ndio mtaamua. Mtajua governor ni nani, mtajua senator ni nani. Wakikubaliana mtakubali, wakikubaliana wenyewe mtakubali, ili tuweze kushinda watu wa kuzimia. Hebu nione wale wanasema wakikubaliana tutakubali. Bas, tunaelewana? So mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tameni, tunataka tuungane ili tuende safari hii tukiwa pamoja.
Watu wa hapa South Mugirango, mjue tunawapenda sana na tunawatakia baraka ya Mungu, na tutarudi hapa hivi karibuni. Tumekubaliana tuungane na Moses Wetangula na tuungane na Wycliffe Earthquake Musalia Mudavadi na Hasla awe hapo katikati, na sisi wote tukae pamoja na Osoro na nani na nani. Hebu nione kwa mkono wala wanasema tuko pamoja. Basi asanteni sana wangwana wa South Mugirango, thank you very much. Nyasaye abaseseni, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thank you very much, God bless you. Aya, ngoja kidogo. Tuko na aspirants hapa. Wacha niulize wale wa women rep, kujeni hapa. Ngoja, wewe unataka women rep bwana, wewe toka. Tuko na huyu mama. Simama, kuja nyuma kidogo. Tuko na huyu mama, sema jina.